Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole akiwa ameposti video ya kwake Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake WHOZU. Wema Sepetu na WHOZU ni watu ambao kikweli penzi lao limekuwa likishambuliwa sana, hasa akimshambulia Wema Sepetu ni kwa nini ameamua kuwa na WHOZU. Anajua Wema Sepetu anafananishwa na DIAMOND Platnumz kuwa na ZUCHU. Yaani wanaona kama vile DIAMOND kuwa na ZUCHU amekosea, alikuwa anatakiwa na mwanamke mwingine tofauti. Wema Sepetu kuwa na WHOZU wanaona kama vile amekosea, alikuwa anatakiwa awe na mwanaume mwingine tofauti. Umeona sasa hapo manake ndio unaweza kujua kwamba nguvu ya mapenzi ni ipi. Kwa sababu nyie mnachokifikiria ni WHOZU awe na mwanamke wake wa kawaida, alafu WEMA awe na mwanaume mwingine ambaye ni high class. Alafu DIAMOND awe na mwanamke ambaye ni high class, ZUCHU awe na mwanaume wake mwingine wa kawaida. Hapana, kila mtu anapenda kitu fulani kutoka kwa mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe unaona hawaendani, lakini DIAMOND kuna kitu ambacho kakipenda kwa ZUCHU. Wema Sepetu kamaona haendani na WHOZU, lakini kuna kitu ambacho kakipenda kwa WHOZU na anasema siwezi kumwacha. Na WHOZU pia kuna kitu ambacho kavutiwa na Wema Sepetu, unajua zile. Unaona. Kwa hiyo Wema Sepetu mashabiki zake inabidi mtulie kabisa, muache aendelee kuenjoy maisha. Na pia mashabiki wa DIAMOND mtulie kabisa, muacheni aenjoy maisha yake. Kila mtu huwa na kitu ambacho anakipenda. Kipenda roho hula nyama mbichi, kipenda roho hula nyama mbichi, walisema wahenga. Sasa Juma Lokole kaposti video ambayo ikimwonyesha Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake WHOZU na akisikiza ngoma ya kwake Jay Melody. Mtu angalie kwanza video alafu tuone maoni ya watu wanasema nini baada ya kuwa imepostiwa video na Juma Lokole. Kama mtoka kuangalia video, Juma Lokole hapa akaja akaandika na kusema kwamba akamwambia Wema Sepetu, mahaba bini mahabani, WEMA anadeka kama Frozen. I say mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu hapa anasema kwamba hawa ndio wanafanya tunajiona yatima sisi na wapenzi wetu. Yaani Wema Sepetu anadekeshwa sana. Natamani sana mimi mpenzi wangu alikuwa ananidekeza kiasi hiki. Wasema basi yani kiukweli kabisa acha tu ndugu yangu ni hatari. Wanasema kwamba nimecheka kwa sauti. Huyu anasema kwamba ila WEMA hujiona kabisa kabisa mbaba huko hata nchi za nje mpaka uje utembee na hiki kitoto cha 3,000. Kwa kweli mimi sijapenda. Huyu ni shabiki wa Wema Sepetu, anajiita Wema Sepetu 6535. Anamwambia Wema Sepetu hujaona hata kibaba huko nje ya nchi, unakuja kutembea na kitoto cha mwaka 2000, kitoto kidogo kama WHOZU. Unajua kuna picha moja niliona ilikuwa imepostiwa ya Kajala pamoja na Wema Sepetu ya kitambo sana. Wakasema kwamba watu wakasema kwamba waliokuwa wamepost akasema kwamba hii picha kipindi wanapiga Wema Sepetu na Kajala, Harmonize alikuwa darasa la 3, WHOZU alikuwa hajaanza hata shule, alikuwa bado anatambaa. Alafu leo hii eti wanamiliki hizi pisi. Hii dunia inaenda kasi sana. Wakasema kwamba cha elfu ngapi, ila nyie mna mambo. Nasema mwacheni bana wa WHOZU aenjoy maisha. Kashampata mtu ambaye anampenda na WEMA kapata mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo haina haja kuongelea vibaya, waacheni wafanye kila ambacho wanajisikia wao. Wasema WHOZU mpaka akanenepa sababu ya penzi nono la WEMA. Wote inaonekana walimiss real love, ila wanaenjoy sana. Hapo inaitwa mpende akupendaye. Mpende akupendaye. Wasema ukiangalia kwa haraka haraka vidole vya Wema Sepetu tazani miguu ya Wasema WHOZU hebu apunguze mwili jamani. Kaa mtu mfupi alafu anakuwa mnene, anaharibikia sana. Afanye mazoezi, atakuja kuwa mtu wa ovyo. Wema Sepetu atakuja muache. Wasema mimi simu yangu inaonyesha picha ila nitajibu kulingana na comments. Wanasema kwamba Mungu ni fundi wewe. Najiuliza tu kama ingetokea tukawa tunaandikiwa kilomita kwenye sehemu za asili, kuna watu wasingelikuwa wanavua nguo zao kwa sababu Watu wameshatumika sana. Ukiona hivi utahisi wao hawagombani. Niamini mimi, kuna muda moto unawaka, wanaamua tu kunyamaza, lakini hao wote lazima kinanukaga ndani. Basi kwamba unaambiwa Wema, anaimbiwa Wema aibu naona mimi. Jamani, Wema haendani kabisa kuwa na huyu mwanaume hata kidogo. Ni timu Wema sijui. Masbela kapendeza sana bana. Saa awe na mtu mkubwa mkubwa sio chibaba, itanoga. Inatakiwa awe na mtu mkubwa mkubwa na sio chibaba, itanoga zaidi. Wasema kwamba ila kumdekia mtoto mdogo hata inogi. Kudeka inafaa umdekie anayekuzidi umri, hapo ndo inakuwa ni raha zaidi. Sasa Wema na miaka 40 anamdekia kijana na miaka 25, wapi na wapi? Kwamba kudeka haitakiwi mtu mzima umdekie uanze kudeka kwa mtoto, inabidi mtoto adeke kwa mtu mzima. Kwa hiyo Wema Sepetu angepata mwanaume mkubwa zaidi ndo akawa anadeka, anaonyesha mahaba yake. Wanasema kwamba mayatima wa malavu tunawazumu tu kudadadek. Wanasema hawanogi hata kidogo, ila DIAMOND kiboko kazima kiki na pikipiki yake. Tupo bize na ZUCHU, huyu mtu mzima apumzike kwa amani kwa sasa. Hatuna muda naye tena, hatuna time nao tena, mwendo wao washaumaliza. Wasema Wema kajitahidi mwanzo wa video hadi mwisho hajamkisi WHOZU mdomoni au mashavuni, maana Wema kwa makisi ndo maana mdomo wake mpana, anapenda sana makisi, ni hatari. Wanasema kwamba umri ukienda umeenda kwa kweli. Nyie Wema anadeka jamani. Nasema ila Wema kama angeamua kutenga muda akaacha baadhi ya mambo, mimi naamini kuna mambo yake yangekaa sawa. Nasema nimeona connection ya Wema, da, mwili wake umejikunja kama mzee wa miaka 80. Sijui kwa nini alijikondesha, kamwili kamesinyaa, hata avutii kabisa. Anakuambia ameshaona connection ya Wema tayari. Nasema macho yangu yamependa jamani. Nasema tuacheni unafiki, Chibaba na Chimama wanapendezana sana. Wasema eti Frozen Juma kupendwa raha sana, sikwambie mtu. Ukipata mtu ambaye anakupenda hakika we mwenyewe utaenjoy maisha, we mwenyewe utafurahia. Wasema nimecheka sana Juma Lokole. Wasema bora ulivyojimodoa shosti wangu, mie nakupenda sana, nikipata nafasi nije hata nikufute miguuni. Wema Sepetu nakupenda sana. Wasema Wema Wema Wema, mara ngapi nimekuita? Nimekuita mara ngapi? Tafuta mtu mzima na hela zake, huyu sio klasi yako. Mimi nakwambia tena, huyu si klasi yako. Sema jamani, vidole vya Madam Wema kama vidole Wasema hana kazi ya kufanya Nyangulo huyu, mjinga tu. Sisi tumeshamwambia huyu sio hazi yake, aachane naye. Nasema kama nani Juma? Nasema kwamba tunauza saa original, okay. Nasema naona anamwangalia hizi mambo ni hatari. Wasema kwamba kumekucha kumekucha jamani, Wema Sepetu, huyu mwanaume una force tu furaha, lakini huyu si aina yako kabisa. Hatujakuzoea kuwa na wanaume wa aina hii kama kina WHOZU. Okay. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe kwa comment yako hapo chini nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.